Kwa sababu mpaka dakika hii kwenye uzani wa kuchukua huu ubingwa, labda Mungu aamue, lakini kwenye uzani wa kuchukua huu ubingwa Berkane ina 80%, Simba ina 20%. Hasa unabisha kwenye uzani wa kutoa ubingwa msimu wa kombe la shirikisho kati ya Simba na RS Berkane, labda tokee Mungu atengue yeye, yani afanye maajabu yake, lakini kwenye uzani ilivyo RS Berkane ina 80%, Simba ina 20%.
Hiyo kwenye uzani huo. Kwa ubora.
Ima unataka au hautaki. Usione mihaho hii watu wanakuleta propaganda mitandaoni. Hali sio nzuri huko.
Washaona?
Huko watu hawali, watu hawajalala huko. Ila Simba.
Hiyo umeamini.
Sasa nimeamini dabi kuhairishwa Machi 8. Hapa nimeanza kupata picha kwamba Benjamin Mkapa tarehe 7 ule usiku kulikuwa kuna basi mbili pale.
Ndio naamini sasa hivi kule.
Ndio nimeanza kupata majibu.
Kwenye huu mlolongo unaoendelea.
Kwa sababu sio kwa king'ang'a hiki. Hiki king'ang'a hiki. Hiki king'ang'a kinanipa majibu kwamba Machi 7 ule usiku kulikuwa kuna gari mbili pale. Basi kwa hiki king'ang'a nachokiona hiki king'ang'a haiwezekani. Timu kubwa inacheza popote. Timu bora inapata matokeo popote. Haya yanayoendelea maana yake nini? Ni kukosa sifa za kuwa giant.
Sasa.
Giant team haiwezi kuogopa.
Haiwezi kuogopa.
Haiwezi kuogopa.
Sasa baada ya mchezo wa Simba, mchezo wa Yanga bwana.
Ndio.
Yanga anacheza na JKT mchezo wa kombe la FA. Kwa kuna la kusema katika hiyo mechi. Mechi ngumu.
Of course ni mechi ngumu ambayo naiona mimi kati ya Young Africans na JKT Tanzania. Lakini ninachokiona ni kwamba JKT imeanza kuimarika kiasi katika kuweza kupunguza makosa ya kuweza kuruhusu magoli kwa asilimia kubwa.
Sawa sawa.
Lakini pia ukimsikia hata kocha Ahmad Ally naye anafurahishwa na improvement kubwa ya timu yake kwanza kuwa na uwezo wa kuweza kuscore kwa asilimia kwa hivi sasa imeimarika. Lakini nachoweza kukisema ni kwamba kwenye makaratasi Young Africans ishashinda, lakini kwenye pitch tunakwenda kuona namna gani ambavyo field inakwenda kufanyika. Quality ya Young Africa ni bora kuliko JKT Tanzania.
Sawa sawa.
JKT Tanzania leo ikifanikiwa kuchukua ubingwa wa CRDB Federation, Afrika inaenda kutia aibu. Unamfunga nani?
Hawana uwezo.
Ina uwezo wa kuifunga JKT Tanzania. JKT Tanzania ishiriki mataifa hatua za awali. Sasa utasikia wachambuzi, mimi sina cha kuilaumu. Mimi sina cha kuilaumu. Aliyekwambia kuna kujaribu na kurudi huku nani? Kwa hiyo namna ambavyo ninavyotazama mimi ni mechi ambayo kwa Young Africans lazima ikae na discipline ya kuheshimu JKT ambayo huenda kaing'ang'ania isipokuwa makini.
Sawa sawa.
Vizuri kabisa. Licha kwa Young Africans imeonekana kuimarika katika maeneo mengi na utakuja kuona katika idara nzima ya ushambuliaji Young Africans inaongoza kwa magoli kwenye ligi kuu soka Tanzania, lakini pia namna kuweza kujilinda Young Africans imeruhusu magoli machache sana kwenye ligi kuu soka Tanzania kuliko timu yoyote. Lakini hii ni mechi ya knockout. Ukifanya kosa moja watu wanakutwanga. Kwa inaweza ikatokea kama Yanga haitokuwa makini hii mechi ya JKT Tanzania. Kama haitokuwa makini huenda ikatokea jambo lolote, surprise ikatokea. Lakini kiuhalisia JKT Tanzania kuifunga Young Africans, binadamu kangata mbwa Tanga.
JKT kumfunga Yanga?
JKT Tanzania kuifunga Young Africans, binadamu kangata mbwa Tanga.
Tanga hiyo. Kwa maana itakuwa ni ngumu sana.
Itakuwa ni ngumu licha kuwa bado Young Africans inatakiwa kuheshimu JKT Tanzania kwa asilimia kubwa sana. Lakini
Kiuhalisia?
kiuhalisia JKT kuitoa Young Africans nusu finali hii, binadamu kangata mbwa.
Kiwa. Du.
Yes, ubora wa Yanga ni mkubwa kuliko JKT Tanzania. She, hii Yanga haikimbiwi kwa bahati mbaya. Yanga haikimbiwi kwa bahati mbaya. Na katika kisanga ambacho anakutana nacho wale JKT Tanzania ni urejeo wa Pacome Zouzoua, Profesa Aboli nchini.
Yupo mjini.
Ile ni homa ya jiji. Pacome Zouzoua, ile ni homa ya jiji. Hatari sana Pacome.
Ni mtu ule.
Pacome Zouzoua, usimfanishe na watu ambao na magoli mawili mechi wamecheza nyingi. Pacome Zouzoua, Profesa Aboli na kapata injury. Mweke hapo.
Weke kati pale.
Kwanza naga muda kukamia game. Yeye anacheza game kawaida. Game ni burudani.
Taratibu.
Game ni burudani. Anachokifanya Pacome kama viwanja vya wenzetu Ulaya huko. Yaani ukiingia mle ndani unakuta makasino manini, yani kila kitu kipo. Tofauti na kwetu.
Kumbe.
Viwanja vyetu sisi vina changamoto. Kwa unakuja kuona kwamba Pacome Zouzoua urejeo wake ni moja kati ya mchezaji ambaye anakwenda kupeleka hatari sana Tanga. Na niombe, hii mechi sitegemei hujuma.
Utegemei?
Hii mechi sitegemei hujuma kwa waamuzi.
Naomba waamuzi watende haki. Kama imetokea Yanga imetolewa, itolewe kwa haki. Kama imetoka JKT Tanzania isionewe, watende haki.
Kuna changamoto
Eneo la free kick, free kick weka. Eneo la kadi, toa kadi.
sasa.
Waamuzi, huu ndio muda wa kujitangaza, dunia ishakuwa kiganjani. Maanake ligi yetu hata kama imeshakuwa kwenye eneo fulani, bado tumeshindwa kushawishi makampuni kutoka nje ya Tanzania yaje yawekeze hapa. Unaelewa vizuri?
Kuelewa.
Kutokana na haya madudu mengi ambayo tunayoyafanya, huu ndio muda ambao viongozi wetu, wasimamizi wetu wa sheria na kanuni, marefa, huu ndio muda wa kutenda haki.
Muda sahihi.
Nusu fainali sitegemei fedheha, sitegemei kabisa, sitegemei kabisa. Lakini Young Africans kwenye mechi hii ya nusu fainali dhidi ya JKT Tanzania ndio anakwenda kumaliza msimu.
Imeisha hiyo.
Isha. Taarifa nilizokuwa nazo, Yanga wacheze.
Mzimu ule mwendelezo wake ule.
Yanga Afrika so amesema wachezi ngo na moshi ushatoka, wala hakuna shida. Yanga nimepata taarifa wachezi mechi zote na wako tayari kushuka championship na wako tayari kusajili wachezaji na kuwalipa mishahara. Na mechi za championship wako tayari Yanga Afrika, kwa taarifa nilizokuwa nazo, wako tayari. Wako tayari championship wapeleki timu uwanjani ili kukomesha hujuma, kukomesha baadhi ya mambo ya hovyo katika soka la Tanzania. Huwezi kunielewa, lakini kwa wale wafuatilia mechi watanielewa. Yale mambo kama mechi ya Simba JKT Tanzania na Mashujaa, yale mambo ya uni ya kiuni yale ya kiuni.
Kiune. Naona kuna mechi nyingi.
Tunahitaji game iwe fair. Azam TV ameweka pesa ndefu sana. Na bahati nzuri tumekutana Azam TV aongee yaka katulia kimya, lakini haya mambo mengine haya anaumia na yeye. Leo bodi ya ligi imeshindwa kutambua Azam TV mchango wake kwenye ligi kuu. Azam TV mpaka imesema jamani, kwenye mechi kitendo cha mechi kuhairishwa ya Machi 9 tumpata hasara hii. Bodi ya ligi hata kuona mshipa wa aibu. Jamani, Azam TV nyie ndio wahisani wetu wakubwa, tunaomba radhi sana. Alafu kibaya zaidi, Azam TV kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ndio maisha ya kila Mtanzania. Wewe unataka kuniambia mechi ya KMC na Pamba nyinyi mnapata content? Ndio nakuuliza wewe, unapata content?
Changamoto.
Huwezi kupata content. Kuna maamuzi mengine ya kihuni yanafanya na waamuzi huko mikoani. Hamuyaoni kwa sababu ni mechi ya Yanga, ni mechi ya KMC na Tabora United.
Sasa.
Kuna tukio limefanyika kati ya mechi ya KMC na Tabora kule. Mwamuzi kafanya uhuni kabisa, penalty ya mchongo. Ya hovyo kabisa.
Sahihi.
Mmelisikia hilo jambo?
Kimya.
Lakini ingetokea Simba au Yanga mngesema, kwa sababu ni mechi ambayo ni timu ambazo zinatazamwa na wadau wengi nchi, lakini bodi ya ligi imeshindwa kutambua mchango wa Azam TV, mchango wa vilabu vya Simba na Yanga.
Sasa.
Kushindwa tu kusimamia sheria na kanuni. Haya ni mambo ambayo inabidi tuondokane nayo, tuthamini. Manake leo hii kama haujatoka waraka wa kuishukuru Azam TV na kuwaomba radhi, jamani tumekosea, jamani hili jambo halitojirudia tena, utafikiri utapata mdhamini mwingine?
So rahisi.
Hawezi akaja, kwa sababu umeshindwa kutambua value ya Azam TV kwenye ligi yetu. Azam TV imefanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Leo Azam TV inatoa hela hadi kwa timu ambayo imeshuka daraja. Wale Ken Gold wana hela Azam TV mpaka dakika hii.
Ken Gold.
Ligi kisha isha, Ken Gold wanavuta mpunga wao. Lakini wewe unashindwa kutambua mchango huo kweli? Hivi tutapata wadhamini kweli kweli jamani? Kweli.
Changamoto.
She, hakuna kitu kigumu kama kusafirisha vyombo. Lakini watu wanashindwa kutambua mchango wa Azam TV. Mimi niuma sana kiukweli. Angalia kwenye ndondi. Anaangalia nani ndondi? Anaangalia nani?
Kwa hiyo watatu.
Yaani sasa hivi tukiangalia ndondi, kama hujaiona ngumi imepita kama uko uwanjani. Kama hujaangalia vizuri hivi tu akiduku na nani, kwa makini hivi. Hakuna replay hapo kwamba uangalie tena.
Imeisha.
Lakini wale jamaa waliboresha, unaona kama replay pale amemtandika ngumi hivi kimekwenda kimerudi. Ndio hivyo. Wamezingua, wametupwa huko.
Sasa kwamba kila upande wa pili bwana, tumalize moja kwa moja. Tuna tuchezi mbili hapo kwa hiyo.